Pamoja na mapungufu yake mengi, mtani wangu Mkwere yule, alau kidogo watu walikuwa wanapumua pumua kidogo. Lakini ilipokuja Hapa Kazi Tu, hata wanasiasa waliokuwa wanamdhihaki Mheshimiwa Kikwete kwamba ni dhaifu walimkumbuka wakati wa awamu ya Hapa Kazi Tu. Kwa hiyo twende mbele zaidi. Mama Samia ajiwekee lengo la ujenzi wa demokrasia. Na kwa bahati alikuwa mwenyekiti wa tume wa Bunge la Katiba. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Na huwa anaeleza kwamba hiyo ndio iliyompa nafasi, ilimpa changamoto, na alipoweza kuisimamia kazi ile, nadhani hilo ndilo lilomleta mpaka akaweza kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Dr. Magufuli. Kwa hiyo analielewa swala hili vizuri. Kwa hiyo ni mategemeo yetu katika kipindi chake swala la kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi linaweza kukamilishwa. Na nimefarijika amemteua Profesa Kabudi, ambaye alikuwa Kabudi na Dr. Mpango alikuwa pacha wanajiita kwa marehemu, kwa hayati Rais Magufuli. Sasa amemteua kuwa waziri wa sheria na katiba. Na Palamagamba Kabudi, Profesa Kabudi alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba, alikuwa kamishna katika tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo anajua mchakato wote wa kupata rasimu ya katiba, mapungufu yaliyomo kati ya rasimu ya katiba na katiba inayopendekezwa. Ni mategemeo yetu katika maamuzi yake ya kumteua Profesa Kabudi yawe ni pamoja na kukamilisha mchakato wa kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Sasa pamoja na swala hili la kupata katiba ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na ndani ya rasimu ya katiba inayopendekezwa kuna mfumo wa tume huru ya uchaguzi, kwamba tume huru ya uchaguzi iweje, ipatikanaje, wajumbe waombe kuwa makamishna ndani ya tume huru hiyo ya uchaguzi, waweze kufanyiwa evaluation, kutathminiwa na kamati maalum ambayo itaongozwa na jaji mkuu wa Mahakama ya Rufani ya Tanzania, Chief Justice, jaji mkuu wa nchi, ina wajumbe watakaotathmini watu gani wanaopaswa kuingia ndani ya tume ya uchaguzi. Sasa hili lingefaa lianze kufanyiwa kazi mapema. Marekebisho ya sheria ya uchaguzi ifanyiwe kazi mapema, tusisubiri karibu karibu mwishoni kabisa, hapana. Ifanyiwe kazi hivi sasa, tuweze sheria ya uchaguzi iweze kubadilishwa iendane na mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba, ili inapofika shughuli za uchaguzi basi tuwe tumeshapata tume ya uchaguzi ambayo iko huru, itakayosimamia uchaguzi ulio huru na wa haki, sio kwenda kuwa tume. Maana hii ya tume ya sasa ni tume ya kupanga matokeo, sio tume ya uchaguzi. Sasa tunahitaji tuwe na tume ya uchaguzi, sio tume ya kupanga matokeo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni vyema Rais Samia Suluhu Hassan aweze kulisimamia. Na katika kuweza kuleta maelewano, maridhiano ndani ya nchi, kuna watu wengi sana kwa sababu ya matatizo ya uchaguzi ulivyokuwa, kuna watu wamekamatwa, wamebambikiziwa kesi, wamewekwa ndani, wako wengine wamefunguliwa kesi za uhujumu uchumi, kesi za ujambazi, wamebambikiziwa kesi tu kwa sababu ya mambo ya uchaguzi, kesi ambazo hazina dhamana.
Wanasota ndani toka uchaguzi kumalizika, katika lengo la kuweza kuleta maridhiano na kutengeneza uzuri uwanja wa siasa. Tunamshauri Rais Samia Suluhu Hassan aweze kutumia mamlaka yake, hizi kesi zilizotokana na mambo ya uchaguzi, kesi hizo aweze kuzifuta, aoneshe kabisa kwamba tunaanza upya, tunajenga utaratibu mwema zaidi wa siasa, siasa za kujenga hoja, sio siasa za kutumia dola kwamba kwa kuwa tuna dola lazima tushinde. Tushinde kwa sababu wananchi wametuchagua, sio kwamba tutashinda kwa sababu tuna dola. Kwa tunatoa ushauri kwa Rais Samia aweze kuchukua nafasi yake aliyonayo kuweza kujenga mazingira mazuri ya siasa katika nchi yetu. Wakati anaingia madarakani, dunia inakabiliwa na tatizo kubwa la maradhi ya korona. Dunia nzima ina tatizo hili. Namuomba Rais Samia Suluhu Hassan aurejee ule msimamo wa awali wa Dr. John Pombe Magufuli. Msimamo wa awali wa Rais Magufuli ulikuwa sahihi. Nakumbuka tarehe 13 Machi 2020 Rais Magufuli alipokuwa anazungumza na umma wa Tanzania, alipokuwa anazindua karakana kuu ya Jeshi la Wananchi jijini Dar es Salaam, akizungumzia swala la korona, alinukuliwa akisema, na ninanukuu maneno ya marehemu Rais Magufuli. Alisema, ugonjwa upo na umekumba nchi nyingi kwa takwimu zilizopo. Tunatambua kuwa Tanzania mpaka sasa hatuna magonjwa ya ugonjwa wa korona wala hatuna mgonjwa wa korona, lakini hatuwezi kujiweka pembeni bila kuchukua hatua, na hatua zimeanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshatoa tahadhari tunazopaswa kuzichukua. Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Ni waombe tusiupuuze, tusipuuze hata kidogo. Ni lazima kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hili. Siyo maneno yangu, maneno ya Rais Magufuli Machi 2020. Mimi nayaona haya ndiyo maneno, ndiyo msimamo sahihi. Habari ya kupuuza ugonjwa wa korona ni kosa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan, tuweke kando msimamo wa kukana kuwepo kwa maradhi ya korona. Turejee kwenye msimamo wa awali aliotoa Dr. Magufuli kwamba ugonjwa huu upo, ugonjwa huu ni hatari, tuchukue hatua za kujikinga na maradhi haya. Tunatoa wito tushirikiane na Shirika la Afya Duniani WHO, tuwe na utaratibu madhubuti wa kupima virusi vya korona. Hivi sasa kuna vipimo vingi vya korona, tupate vipimo vya uhakika vya gharama nafuu. Kwa sasa upimaji wa korona nchini Tanzania ni ghali sana. Hospitali zinatoza dola 100 mpaka dola 160 kupima virusi vya korona. Hiyo ni sawa na fedha za Tanzania shilingi 230,000 mpaka shilingi 300 karibu na 70,000 kwenda kupima tu virusi. Nani ataweza kupima hivyo? Na sehemu ya kupima ipo moja tu nchi nzima. Tunahitaji tuweze kupata utaratibu wa kuweza kupima hivi virusi vya korona ili tuweze kuzuia maambukizi ya maradhi haya. Na hata hizi dawa zetu ambazo tunazitumia, tunasema kuna mitishamba mingi tu inayosaidia, lakini utajuaje inasaidia kama haujampima mgonjwa mwenyewe? Maana kukohoa tu sio kwamba una corona. Maana kuna watu wanasema bwana inatibu bwana, malimao yanatibu. Sasa kweli kujua malimao yanatibu, si kwanza umpime yule mgonjwa. Baada ya kumpa malimao na tangawizi akapona, unajua, unaona bwana, malimao na tangawizi kweli imemponyesha. Sasa kupima hujapima, lakini anakueleza tu bwana, kwa hii bwana, kama una corona hii ndio dawa yake. Sasa sijajua kama na corona. Tunapopima hata hizi dawa zetu za asili nazo tutazipatia utaratibu mzuri wa kujua zinafanya kazi kwa namna gani. Uamuzi wa marehemu Rais Magufuli kwamba tusiwe na lockdown ulikuwa uamuzi sahihi. Wananchi wanategemea kutafuta kipato chao kila siku, na vijijini wananchi wanakaa mbalimbali. Maana vijijini ile social distancing, ile watu mkae mbalimbali, vijijini iko automatic kwenye mashamba huko. Kwa hiyo watu huko kuambukizana inakuwa sio rahisi. Sasa ukifunga shughuli watu wenyewe ukienda kuhangaika kupata hicho chakula cha siku, ipo kazi ndio umeenda kuhangaika. Je, ukabakia nyumbani tu itakuwaje? Kwa hiyo maamuzi yale ya kusema kwamba kwa hali tulionayo tusifunge yalikuwa ni maamuzi sahihi. Na sio Tanzania, hata nchi kama vile Sweden na wao hawakuwa na lockdown. Hata nchi kama vile Taiwan na wao hawakuchukua lockdown, walikuwa wanapima, wakishapima wakikuta una maradhi basi wewe unaenda kushughulikiwa kusudi mpaka yale maradhi yawe yamekutoka. Kwa hiyo tushirikiane na jumuiya ya kimataifa, na kwa kweli katika hili Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kuwa na fungate kubwa tu, kwa sababu Tanzania hivi sasa imekuwa maarufu duniani kwamba yenyewe ndio nchi ambayo inasema hakuna korona. Sasa kwa hatua yoyote akichukua ya kushughulikia maradhi haya na kushirikiana na jumuiya ya kimataifa, ataungwa mkono na nchi nyingi pamoja na nchi za jirani na nchi za mbali, wote watamuunga mkono. Lakini pia madaktari wetu na wanasayansi waweze kuwa huru kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu bila kuogopa. Maana kuna wakati ilikuwa hata kutaja COVID-19 ilikuwa ni shughuli, na tukaja tukapata msamiati wa changamoto za kupumua, kwamba nani hapana ana changamoto za kupumua. Je, inaweza kuwa corona? Hapana, daktari anakueleza hapana, hizi ni changamoto za kupumua, zinaweza kuwa zikatokea sehemu yoyote ile. Inaweza kuwa maradhi ya moyo na hivi, lakini changamoto za kupumua.